Leo Januari 18 mwaka 2022, mshtakiwa namba 1 katika kesi ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021, Lengai Ole Sabaya amepanda kizimbani kama shahidi watatu wa upande wa utetezi kutoa ushahidi wake wa kujinasua katika kesi hii. Lengai Ole Sabaya akiongozwa na wakili wake wa upande wa utetezi, wakili kiongozi Moses Mauna, ameieleza mahakama kuwa mashtaka yanayomkabili hapa mahakamani ni ya kutunga na ya uongo na ametengenezwa dhidi yake. Lengai Ole Sabaya akitoa ufafanuzi huo hapa mahakamani ameieleza mahakama kuwa tatizo lilianza kwa shahidi wa 13 wa upande wa jamhuri ambaye ni afisa uchunguzi wa TAKUKURU. Sabaya hapa mahakamani amesema afisa huyo wa uchunguzi hapa TAKUKURU ana taaluma ya maendeleo ya jamii na amechambua taarifa za mtandao wa Vodacom, taarifa zinazohitaji uchambuzi wa utaalamu wa science, ambapo Sabaya akaendelea kueleza mahakama kuwa taarifa hizo zilipaswa kuchambuliwa na shahidi wa sita wa Weje ambaye ni mtaalamu kabisa wa masuala ya sayansi ya uchambuzi wa taarifa za mtandao wa simu. Lengai Ole Sabaya akasema kuwa hapa mahakamani wa Wenje ameieleza mahakama kuwa mnara unasoma eneo linalotumika simu na sio eneo ambalo mtu yupo. Lengai Ole Sabaya akaendelea kutoa mfano kuwa kwa sasa yeye yuko katika magereza ya Kisongo ambapo mnara au msomi yeye, lakini unasoma simu zake ambazo zipo katika ofisi ya TAKUKURU Arusha. Baada ya hapo, wakili wa upande wa utetezi, wakili kiongozi Moses Mauna ambaye alikuwa anamuongoza mshtakiwa huyu namba 1 Lengai Ole Sabaya katika siku ya leo, yeye anasemaje iwapo shahidi wa 13 wa upande wa jamhuri ndugu Ramadhan Juma amesema tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 Sabaya na gari la serikali lenye namba ya usajili T 5434 walikuwa Arusha katika maeneo tofauti tofauti. Sabaya akasema ushahidi wa gari unapaswa kuletwa na uthibitisho hapa mahakamani kama upande wa mashtaka walivyoleta ushahidi wa gari aina ya V8 lenye namba ya usajili T 222 BDY kutoka Dar es Salaam katika kilomita 609 mpaka kufika hapa. Vile vile wameleta mashahidi kutoka Dar es Salaam kilomita hizo hizo, shahidi wa 6, shahidi wa 7, shahidi wa 11 na wa 12 kuleta ushahidi hapa. Hapa Sabaya akahoji katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha, inakuwaje upande wa mashtaka wanashindwa kuleta ushahidi wa gari ambalo inasadikika amefanya tukio nalo katika mkoa wa Arusha siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza, gari la serikali lenye namba ya usajili T 5434 STL, wakati gari hilo lipo hapo tu Hai jirani na Arusha, lakini pia dereva wake Tobias Kivuyo yupo hapo Hai, japo ameweza kuleta mashahidi kutoka Dar es Salaam pamoja na gari lake aina ya V8 kutoka Dar es Salaam kilomita kubwa zaidi hapa mahakamani. Akiendelea kutoa ushahidi wake hapa mahakamani wa kujinasua katika kesi hii kwa kuongozwa na wakili wake wa upande wa utetezi Moses Mauna, Sabaya ameieleza mahakama kuwa amfahamu shahidi wa upande wa jamhuri ambaye ni kiini katika kesi hii, mfanyabiashara Francis Everest Mrosso, na alimuona kwa mara ya kwanza hapa mahakamani kama shahidi wa 10, lakini pia amfahamu Peter Marangu ambaye alikuwa ni shahidi wa tatu hapa mahakamani na anasema alimuona pia katika siku hiyo ya kwanza. Sabaya ameieleza mahakama kuwa katika ukamataji wake sheria haikuzingatiwa na maofisa wa TAKUKURU kwa kuwa hapa mahakamani walieleza mahakama kuwa walimkamata Lengai Ole Sabaya, lakini Sabaya akaeleza mahakama kuwa walimvamia kupitia dirisha kwa kuwa waligonga muda mrefu mlangoni na baadaye wakavunja dirisha na kuingia na kumkamata pasipo na sheria, pasipo na kibali cha ukamataji huo. Anasema maafisa hao walikuwa ni wa kiume, lakini waliweza kumpekua mke wake pamoja na yeye na wakachukua baadhi ya vitu, pesa pamoja na simu mbili zake na simu mbili za mke wake pasi na kibali kutoka katika mahakama, ambapo ni kinyume na sheria. Baada ya swala hilo kuisha, likaja swala la matumizi ya namba ya simu ya Vodacom 0758707171 ambapo inasadikika Sabaya alifanya mawasiliano kipindi anakuja Arusha siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku ya tukio. Sabaya akaieleza mahakama kuwa hatumii namba hiyo na namba hiyo inatumiwa na mke wake Jessica, na hata maofisa wa TAKUKURU walipomshika mke wake walimkuta nayo. Lakini Sabaya akaeleza mahakama kuwa namba hiyo mke wake anaitumia katika biashara ndogo ndogo ambazo anazifanya kama mjasiriamali. Na ilipofika swala la yeye kuja Arusha katika siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, Sabaya akaieleza mahakama kuwa anakumbuka siku hiyo majira ya asubuhi saa 1:30 alifuata na dereva wake kuelekea ofisini, na katika siku hiyo alitumia siku hiyo akiwa yeye na katibu tawala wa wilaya hiyo Upendo Lewa kutatua baadhi ya migogoro ya wakulima na wafugaji Iliyokuja katika siku hiyo, na yeye alifanya zoezi hilo akiwa na katibu huyo tawala mpaka majira ya saa 11 kasoro za jioni, saa ambazo alifunga ofisi na kwenda kwake Boma Ng'ombe Uzunguni na kupumzika. Na kwa kuwa siku hiyo Sabato iliingia ni siku ya Ijumaa, basi alianza maandalizi ya kusali katika siku ya Sabato ambayo ilikuwa ni Jumamosi. Akijaribu kuthibitisha hilo, amesema hapa mahakamani kuwa hata alipokuja shahidi wa kwanza wa upande wa Jamhuri Renatus Dismas, katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro, aliieleza mahakama kuwa hakupokea taarifa yoyote ya Lengai Ole Sabaya kwenda Arusha, wala gari wala dereva Kivuyo, ambapo Sabaya anaeleza mahakama kuwa kwa kuwa katibu tawala wa mkoa ndiyo mratibu wa safari zote za mkoa husika, basi alipata taarifa kama Sabaya yuko Arusha, na kwa kuwa Sabaya hakufanya kitendo hicho, ndio maana katibu tawala huyo hakuja kuthibitisha hapa mahakamani swala hilo. Mara baada ya hapo, Sabaya akaendelea kusema kuwa taratibu zote za ruhusa kutoka ndani ya mkoa wako au nje ya mkoa zinaratibiwa na katibu tawala aidha wa wilaya ama wa mkoa. Hivyo kama yeye angetoka bila ruhusa siku hiyo akiwa na dereva wa serikali, basi wangeandikiwa barua ya onyo kwa dereva kutoka kwa dasi, lakini yeye kutoka kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Sabaya amesema gari aliyokuwa akiitumia mkuu wa wilaya ya Hai ilikuwa gari ya serikali STK ambayo hakumbuki namba yake ya usajili, na gari hiyo imesajiliwa hazina na ipo kwenye usajili wa mkoa wa Kilimanjaro kama gari aliyokuwa akitumia mkuu wa wilaya ya Hai wa wakati huo.
Na ni tofauti na gari ambayo shahidi wa 13 wa upande wa Jamhuri aliitaja kama Lengai Ole Sabaya aliitumia siku ya tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021, gari ambayo namba yake ya usajili ni T 5434 STL.
Sabaya amesema hata shahidi wa 13 wa upande wa Jamhuri, afisa uchunguzi wa TAKUKURU ndugu Ramadhan Juma, hakuleta gari hiyo hapa mahakamani kama kithibitisho, lakini aliiambia mahakama kuwa kuna logbook iliyoonyesha kuwa gari hiyo ilitoka Hai kuja Arusha, japokuwa logbook hiyo pia hakuileta hapa mahakamani kuthibitisha hilo. Hivyo shahidi huyo wa 13 wa upande wa Jamhuri, afisa uchunguzi wa TAKUKURU, ni muongo. Lakini pia Sabaya akaendelea kusema kuwa hata dereva wake Tobias Kivuyo hakuwa sehemu ya mashahidi 13 wa ushahidi hapa mahakamani, wakati shahidi huyu ni shahidi muhimu zaidi katika kesi hii kuliko msimamizi wa ndoa. Sabaya akaendelea kusema kuwa hata gari ambalo alikuwa akilitumia kama mkuu wa wilaya ambalo limesajiliwa na mkoa wa Kilimanjaro halikufika hapa mahakamani, gari ambalo amelileta mahakamani kuwa ni STK ambapo namba ya usajili hakuwa anaikumbuka, lakini akieleza mahakama kuwa anakumbuka inaishia na namba 42. Awali akitoa ushahidi wake hapa mahakamani, Lengai Ole Sabaya ameiambia mahakama kuwa akiwa kama mkuu wa wilaya ya Hai, majukumu yake yalikuwa ni kusimamia ulinzi na usalama akiwa kama mwenyekiti wa kamati hiyo, lakini pia kusimamia miradi ya maendeleo katika wilaya husika ambayo ni wilaya ya Hai, na pia kutatua migogoro ya wananchi wa wilaya hiyo pamoja na kufuata maagizo ya mamlaka za juu ikiwemo mkuu wa mkoa pamoja na mamlaka ya rais. Na kutokana na muda, wakili kiongozi wa upande wa utetezi Moses Mauna akaieleza mahakama kuwa wanaomba shauri hili liahirishwe mpaka katika siku ya kesho, ambapo watakuja kuendelea na shahidi huyu katika siku hiyo ya kesho kuendelea kutoa ushahidi wake hapa mahakamani, hoja ambayo haikupingwa na mawakili wa upande wa jamhuri. Hakimu anayesikiliza shauri hili Daktari Patricia Kisinda akaahirisha shauri hili mpaka katika siku ya kesho, ambapo tunatarajia mshtakiwa huyu namba 1 ambaye ni shahidi watatu wa upande wa utetezi Lengai Ole Sabaya atakuja hapa kutoa ushahidi ama kuendeleza ushahidi wake. Kumbuka tu kesi hii ni ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021 Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, na inasikilizwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti. Sisi ni Daily News, sisi ni Sunday News, sisi ni SpotiLeo, lakini pia sisi ni HabariLeo. Pale Instagram sisi ni HabariLeo_TZ. Mimi natumia apologize_hiti. Tukutane katika siku ya kesho kwa mwendelezo wa ushahidi wa shahidi huyu watatu wa upande wa utetezi ambaye ni mshtakiwa namba 1 katika kesi hii, Lengai Ole Sabaya. Asante, endelea kuwa na Daily News, usisahau kucomment, kulike na kushare.